Tia hiyo heshima za hilo la muhimu UDA kuunda serikali inayoongozwa na William Samoei. Tutaongea zaidi. Asante.
Asante ndugu yangu, nataka ni seneta wagombea vya kina mama Kilifi County. Anaitwa Anita, ana kiti cha kina mama huyo hapa ni.
County ndio katika.
Asante sana Mheshimiwa Karo. Kuna mtu ameenda abakisha. Mheshimiwa Jeffria huyo ni wa asimame kwa sababu cha ubunge kule Kaloleni chama cha Mheshimiwa hapa Edith Pola, yeye ni wa kule Kilifi South. Kuna mwingine ambaye za Musaza ilewa angalau sana, lakini ndio huyo anapigania kule Kilifi South. Unajua mahasla hawachelewi, hata kama ako wapi utamjua tu. Haya, ne Jeremo Mwedu Muri bye Masalewa. Dada yetu huyu pia tumekuwa naye katika harakati nyingi sana upande huu. Kwa hivyo nataka pia yeye ajitambulishe na aseme pia anataka nini mwakani.
Asante gavana anaingia wa Kilifi County Mama Aisha Jumwa. Watu wa Rabai, habari zenu? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Na wheelbarrow, si ndio? Kwa kweli mimi kama majina mlivyosikia naitwa Esther Ndolola Kondo. Mimi ni mtoto wa hapa Rabai na ninaendelea na kuwania kiti hiki hiki cha ubunge katika eneo bunge la Rabai. Kwa hivyo tunasema wakati huu tunataka kumuunga mkono naibu wa rais, manake uongozi wake tumeuona. Tumeuona ama hatujauona? Anafaa kuwa rais ama hafai? Na juzi Mheshimiwa naibu wa rais, watu walipokuwa Kasarani, nilisikia wengine wakisema wao ndio walikuwa magwiji wa propaganda. Tuliwasikia ama hatukuwasikia? Kwa hivyo wanatutafutia kila sababu za kumfanya Mheshimiwa naibu wa rais awe hastahili kuwa rais. Lakini tunasema hizo zote ni nini? Propaganda. Tunasema ni nini? Wakituambia ni mwizi tunawaambia ni nini? Tunamtaka Rais William Samoei Ruto 2022. Na kina mama ninawaomba tusidanganywe tena kubebwa na wevu. Tusikubali vyama vituchagulie viongozi. Viongozi twawajua hatuwajui? Viongozi twawajua hatuwajui? Kila mtu ashike kura yake mkononi tarehe 9 mwezi wa 8 2022, panapo uzima. Esther Ndolola Kondo, mbunge wenu wa Rabai. Mungu awabariki sana.
Asante sana dada yetu Esther. Tuko hapa, unajua sisi tunafanya siasa za kindugu, kupendana ndani ya chama cha UDA. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii sasa. Mwesamba una akilizo nawe. Nataka nichukue nafasi hii nimwite Mheshimiwa Kenga Mupe aongee na watu wa Rabai.
Harambee! Harambee! UDA! Mazera hoye! Mazera mupo mupo! Hoye! Basi yangu yatakuwa machache, ni kumshukuru naibu wa rais Mheshimiwa William Ruto kwa sababu ndani ya miezi mitatu ameweza kututembelea hapa Rabai, na kila wakati tunamuita yeye hasiti, anakuja kwa sababu ya maendeleo. Tumpe makofi tafadhali. Mheshimiwa naibu wa rais, nataka nikushukuru sana. Tukiwa hapa Mazera, kuna soko hapa, na hii kiwanja ya soko ilikuwa imenyakuliwa na mabwenyenye kutoka kule Mombasa. Mimi na hao wananchi tukafanya maandamano, tukaenda pale soko, nikavunja ukuta, na mpaka leo soko iko. Na mimi niseme kwamba wakati wewe ulipokuwa unapitia msafara wako mwaka juzi, ulisimama hapa kwa soko na ukaweza kusaidia wanasoko, ukaweza kuwapatia 500,000. Hilo tunakushukuru, tunakushukuru sana. Na ile ambayo nataka kusema ni kwamba wakati umeingia kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na tuko na imani mwaka ujao mwezi wa 8 wewe ndio utachaguliwa, wewe ndio utachaguliwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hapa Rabai tumefanya maamuzi na tuko tayari mwaka ujao rais wa Jamhuri ya Kenya si mwingine bali ni William Ruto. Wangapi wanasema William Ruto atakuwa rais wetu? Wangapi wanasema William Ruto mwaka ujao ndio rais wetu? William Ruto apewe, apewe asipewe? Shida ya hapa, tuko na viwanda vingi hapa Mazera. Tuko na Kenya, tuko na Thermal, tuko na Jumbo, tuko na Kenyaniti. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa wananchi, hawa wafanyaji kazi wanadhulumiwa kwa mambo ya mishahara. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na mbunge ambaye yuko mamlakani ndani ya miaka 10 ameshindwa kupeleka mswada pale bungeni ili kuweza kutetea hawa wananchi. Na ndio maana tunasema kwamba ikifika mwaka ujao, Kamote aende nyumbani asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema tumechoka saini Kenga Mupe? Kwa hiyo mimi nitakuwa mfupi wa maneno, na nataka niseme kwamba tumefanya maamuzi. Gavana anayekuja safari hii si mwingine, ni mama mchapakazi, mama wa kujituma, Mama Aisha Jumwa. Apewe asipewe? Wapi mkono wa Mama Aisha Jumwa? Kwa hiyo mimi nataka niwaulize wananchi watukufu, wakati ukifika baada ya uchaguzi, mimi nimeendelea kuwatumikia. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Msaada ninawapa si wapi?
Kwa hiyo nataka niwaulize nisiwaulize, kati ya mimi na huyu mama Esther, nani mtampatia kura? Nani mtampatia kura? Wacha nione mkono wa Kenga Mupe, Kenga Mupe, Kenga Mupe, Kenga Mupe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ninaomba upatie kazi Mheshimiwa Naibu wa Rais, ninaomba upatie kazi huyu dada yangu, maana kiti cha ubunge ni cha Kenga Mupe. Ni sawa si sawa? Na mimi sina ubaguzi, nimekuombea kazi dada yangu kwa roho safi, kwa roho safi. Basi kwa hayo machache, sisi watu wa Rabai tuko tayari, tunangoja 2022. Tumefanya maamuzi na rais wa jamhuri ni William Ruto. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya basi, haya, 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 haya. Harambee! Mimi nitakuwa MC sasa. Mimi naitwa Owen Baya, Jenerali, mbunge wa Kilifi. Sasa mimi nitakuwa MC sasa, tupumzishe huu gavana wetu kidogo, niite hawa wenzangu, wabunge wenzangu, ili sasa kuna kijana hapa mweupe mweupe hivi mzuri mzuri, Mwashetani eh? Anaitwa Mwashetani. Anaitwa nani? Mwashetani. Huyo ndio jina lake. Huyo ni mbunge wa karibu Mwashetani.
Haya Rabai. Asalamu alaikum. Nataka kwanza tuanze na salamu zile zetu za UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Na nikisema UDA tunasema nini? Kazi ni kazi, wira no wira. UDA! Mimi kwanza natoa shukurani kwa sababu watu wa Rabai, watu wa Kilifi, muko na desturi moja ambayo ni ya kipekee. Desturi yenu ni kuwa mkitia kura munatia kura kikapu kimoja. Ndio maana wale wote wanaotafuta viti ndani ya Kenya watafanya mbio waje Kilifi wawahudumie ili kura zenu zihesabike kwa mambo ya kweli kweli. Lakini kwa bahati mbaya kila mkitia hivi zenda vibaya, mnakosa serikali. Mulitia juzi mkaenda opposition, lakini sasa hivi tofauti ya 9 na 6 inaonekana, kwa sababu Kilifi na Rabai mumeamua tuende njia moja, na njia moja ile ni kwa sababu anayetaka uongozi wa Jamhuri ya Kenya mumemuona tabia zake, na katika mashindano ya uongozi ni tuangalie ni nani anayetufanyia. Mchapakazi, kazi ni kazi, nyinyi mnamjua ni nani? Ni nani? Katika wote wanaosimama, kina mama na kina baba, tumewaona sisi. Na sisi hapa Kwale wengi ambao wako hapa, nafikiri 30% ni wa kutoka hapo Kwale. Ni kweli si kweli? Na sisi Kwale tayari tumeamua tunakwenda na UDA. Tunakwenda na nini? UDA. Na rais wetu ni nani? William Samoei Ruto. Kina mama na kina baba, kina mama na kina baba, naona mumemuona hapa kijana Kenga Mupe. Huyu Kenga Mupe huyu tumefanya naye kazi hapa hii ya port. Na hii kazi ya port sisi sote wengi wetu imetufanya tumefika pale tulipofika. Lakini naibu wa rais, hii port sasa hivi operation zote zimeondolewa, zimepelekwa Nairobi na Naivasha. Kwamba ukiingia katika uongozi na Mungu akikujalia utaingia, jambo la kwanza ni operation yetu iregeshwe hapa na wengine wapate nafasi ya kufanya biashara kama zamani. Nigago sigago. Ati similani nigago sigago.
Basi nimewaletea salamu za kutoka Kwale, na nyinyi msichelewe, twendeni pamoja na mama. Mumemuona huyu mama ni Mekatilili wa 21st century. Ni ambaye tayari sisi wengine wabunge tumesema akae mbele yetu ili tuende safari moja. Ikiwa sisi wabunge karibu wabunge 20 tumeamua tuko nyuma, je, nyinyi nini? Wakilifi mnasema muko nyuma ya Aisha Jumwa. Aisha Jumwa ndiye atakuwa gavana wa anayekuja. Nipeni mikono ya Aisha Jumwa. Nipeni mikono ya William Ruto. Nipeni mikono ya Kenga Mupe, apewe asipewe? Kenga Mupe apewe asipewe? Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana ndugu yangu. Sasa nataka nimwite mbunge wa kutoka mbali. Achana na huyu tayari, achana naye. Mbunge wa kutoka mbali, ametoka kule Nakuru. Ametoka wapi? Kuna constituency pale inaitwa Bahati. Yeye ni kiongozi shupavu bila uoga. Ndugu yangu huyu, makofi kwake, Kimani Ngunjiri. Kimani Ngunjiri.
Hamujambo? Haye. Haye. Mimi yangu ni makamu wa rais, na mimi nimeona makamu wa rais, Mombasa imebadilika. Mombasa imebadilika. Sasa na Nakuru tushindane, si ndio? Na mimi nawaambia chama ya Jubilee tulikuwa wajumbe 180 na kitu. Sasa 160 tuko kwa deputy president. Sasa wale wengine hata watu ngapi? Mimi nataka niwaulize, wajumbe 160 sio walevi, sio wenda azimu, wanajua pahali wanaenda. Si wanajua? Na wamekaa chini ya nani? Hebu nyinyi mniulize, hii watu nakimbia kimbia hapa kitendawili, wanakuja hapa. Huyu atatuambia ile mambo amefanya na nini? Sasa kama ni hiyo jamaa kitendawili angekuwa amelala saa hii. Hata akiwekwa kwa kiti anajua kuguzaguza ya namna hii na kupea peremende asilale. Tutaweka hakikisho huyu atatuongoza. Unajua nilipata siri yake. Sema watu wa ni wajinga. Kuja anafanya sarakasi. Ate sarakasi ndio anawaachia. Ni vibaya sana. Hiyo ni vibaya sana. Hebu tuone wale wanasema ni deputy president kura ni wangapi? Ni wangapi? Hebu nione mumehama ODM. Tunaenda chama gani? Tuna chama Aya, UDA tuone. Huko kwetu tunasema wera ni wera. Wera ni na mkae kabila zote. Nimeona Wakikuyu wako hapa, watu wa Nyanza wako hapa, Wakamba wako hapa. Tuongozwe na huyu jamaa anashika. May God bless you so much, na Mungu awe nanyi.
Haya, asante sana, asante sana, asante sana. UDA. Sasa mimi nataka niite, wajua hawa Waduruma wote, Waduruma wote huwa ni nini? Halafu Waduruma wote kuna Mduruma mmoja peke yake ambaye ni mweupe. Mduruma mmoja ambaye ni nini? Ben tayari.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, mimi hapa niko nyumbani. Hapa wako watu wa Kinango na pia wako watu wa Rabai. Ni kweli si kweli? Ukivuka reli tu hapo kidogo umeingia Kinango. Na wengi hapa tunasaidia na mambo ya maendeleo. Kwa hivyo, naibu wa rais, sisi kule Kinango tulikata kauli kitambo na watu wa Kwale tukasema ni UDA.
Ni nani? UDA ni nani? Hivyo watu wa Rabai, leo hatuna stori nyingi, tumekuja hapa na salamu ya kwamba tunatisha uongozi. Watu wa Pwani tumenyanyaswa miaka mingi na mambo ya ardhi. Hata hapa Rabai, wewe Kengamupe, shamba yenu hapa imeenda na bwenyenye, ni kweli si kweli? Kwa hivyo muhakikishe tunashikana na naibu wa rais, tunaregesha mashamba yetu. Pili, tunataka tuhakikishe ya kwamba kuna vijana wengi hapa walikuwa wameandikwa port, sahihi hapa hakuna kazi. Ni kweli si kweli? Bandari yetu imeenda Naivasha, haikuenda Naivasha? Kwa hivyo sisi tunataka tubadilishe uongozi ili watu wa Pwani mupate nafasi ya ajira, na ajira yetu kubwa watu ni ile bandari pale. Kwa hivyo sisi wabunge tumeshikana hapa na wengi hapa tulichaguliwa na chama cha ODM, lakini yale madhambi tuliyaona kule kwa ODM wakati tulipigania nafasi, ma MCA ambao wamepatiwa nomination wengi wametoka Nyanza. Hapa Kilifi, ni kweli si kweli? Kule Kwale tuko na ma MCA wanne ambao nomination wametoka Nyanza, na hapa Kilifi wako watano ambao wametoka wapi? Nyanza. Kwa hivyo safari hii tunataka tupatiwe wenyewe, tuongozi yetu na sisi tufurahie uongozi wa hii Kenya. Tukisema harambee tunasema nini? Harambee! Harambee! Na rafiki yangu hapa amenikumbusha, sisi watu wa Pwani safari hii pia hatupangwi, hatufanyi nini? Hatufanyi nini? Mbarikiwe sana.
Haya, asante. Sasa nataka niite huyu kijana huyu wa Nairobi. Huyu ni mzee wa Kiambu, anaitwa Kimani. Hebu nijue aone kama mnamjua huyu. Anaitwa Kimani. Kimani? Asante sana.
Watu wa Rabai hamjambo? Hebu tuseme harambee. Muko hapo ama mko kwa mumetoka kwa mtu wa kitendawili? Wangapi wamebaki kwa kitendawili hapa Rabai? Mumehama hamjahama? Mumehama mukaamua muungane na Wakenya wengine kwa chama cha kitaifa cha UD na rais wa tano. Mumekata kauli hamja muta kura zenyu ati nani? Hasla mwenyewe mwamuona hamumuoni? Ni yupi huyu? Kenga huyu mgani huyu? Huyu mwenye wanatusi, mwenye wanafanya madharau huko Nairobi, lakini wanafanya huyu madharau, wanawadharau nyinyi, wadharau nyinyi. Unajua tunasikia huko Nairobi wamejipanga venye watawapanga eti wawachagulie rais wenyu. Mutapangika, mutapangika Rabai, mutapangwa. Mlima Kenya tumewaambia sisi hatupangwi ngwi na hatupangiki. Sikia yule mzee wa amepewa kazi na wale watu wanawapangia Nairobi, ati ile pote yenyu wameporapora hapa Naivasha, apewe kazi ya kulinda mali ya wizi ya wapwani. Mutashirikiana na hao? Mutashirikiana na wao? Muko tayari kuikomboa Kenya yetu na kukomboa wa Jameni, mkiongozwa na Aisha Jumwa akiwa gavana wa Kilifi, mtaweza kujikomboa? Hamtaweza? Mama, mumeamua ashikilia kaunti ya Kilifi. Ni mama si mama? Ni mama Mekatilili wa kisasa. Mimi na
Huko kwetu Mlima Kenya tumeamua kwa kauli moja ya kuwa hatutapangwa. La pili, tumeamua hatutapangwa kwa vyama vya ukabila, na ile kasuba ya ukabila na vyama watu na ukabila tumekataa. Tukasema tutaungana na wapwani na watu kutoka maeneo mengine ya Kenya, tuunde chama cha kitaifa na tuongoze aliye na sera za kuinua watu wa hapa chini na mtindo wa bottom ati bottom. Muko hapo? Mtashikilia hapo? Tukishikilia mlima mtashikilia hapa. Mzee wa kitendawili akija mlimani niache hapa, nimwage maji anguke, nimwage maji anguke. Na msidanganywe. Nasikia ati wanakuja hapa wanawadanganya, nimekwea mlima. Hiyo mlima hawezi. Aisha ametuambia amechoka na amechosha. Sasa kama amechosha na nyinyi ni watu wangwana, watu wa pole, na akija Kikuyu kwetu tuta. Asanteni sana. Nikiambie pwani mmehama, mumehama hamjahama? Muko bottom up. Asanteni, Mungu awabariki. Harambee!
Asante sana. Karibu Omar Hassan, gavana wa Mombasa huyo, si ndio? Mimi nataka niongee maneno kidogo tu. Sumilani mizi. Sumilani. Sumilani. Mkisumila funa mimi nataka niseme maneno kidogo tu. Siasa ya Kilifi sisi tunaijua na tunaipanga. Sawa sawa? Tumesema siasa ya Kilifi tunaifanya nini? Tunaijua. Tena tunafanya nini? Mimi na Aisha tulipotoka katika chama cha ODM tukashikana na wenzetu wa kitaifa tukaunda chama kinaitwa UDA. Sasa sisi tuko pale mbele ni majenerali wa chama cha UDA. Kingi alipokasirishwa akaenda akaunda chama chake, si namna hiyo? Lakini Kingi aliposhutuliwa kidogo hivi, alishutuliwa kidogo, si namna hiyo? Amefanya nini? Amefanya nini? Si amerudi kwa chama ya ODM? Moga si moga? Ino Kilifi na moga ni ulachuno mdalongozo ni mtu moga. Mimi na Aisha tulipotoka tumehama tukaenda na kule tumekaa sawa sawa na tunaongoza, na sisi Kenya nzima tunafanya nini? Tunatembea. You know, Kingi si alituambia amekosana na Raila, kwamba amesema hana haja naye tena, akasema kwamba aende na yeye afanye nini? Aende. Akiamba hale mbuzize na Raila hale noni mbuzize makigasha. Lakini alipoenda Kingi mwishowe tumesikia kwamba ati yeye amerudi tena pale kwa nani? Kwa Raila. Ni moga si moga? Ino Kilifi nalongozwa ni atuoga. Ino Kilifi mna ganwi. Mimi nataka niwaambie hivi. Sumilani bai. Nataka niwaambie hivi. Wekala na mulumeo mzakosana. Ukihala jako uchenda kwenu, ukiamba kwamba yule bwanangu mimi haniangalii vizuri, watoto wangu hawasomeshi, mimi pale nyumbani haleti pesa, kila kitu yule mke mkubwa ndiye anapewa, kama ni pesa anapewa yule mtu. Useme kwamba mimi na nyinyi tumekosa, wewe mimi na wewe tumekosana, mimi nimeenda zangu, kaa na boma lako. Tunaelewana? Lakini siku moja wewe uko kule kwenu unatengeneza mambo ya kwenu, lakini usikie kule kwa bwanako ati kuna harusi. Kuna nini ati? Sasa wewe uanze kufikiria kule, mimi nilikosana na yule mmoja, Lakini hii harusi mpaka mimi nifanye nini? Niende. Mnanielewa? Lakini sasa uanze kutafuta dera ununue, si ndio? Utafute mafuta ufanye nini? Ujipe. Mwishowe siku ya harusi useme mimi wacha niende kule harusini, maanake kule harusini kulikuwa ni kwetu kwa zamani. Ukienda huko ukute kwamba nyumba zote zimejaa, nyumba imebakia na ile ya bwanako peke yake. Utaingia ama utakataa? Ukiingia pale hata sitting room nayo imefanya nini? Imejaa. Imebakia ni bedroom peke yake. Sasa ukienda bedroom, kitanda ni nini? Ni kimoja. Na yeye mulume wa kapindi amo kitandani. Mkizifinikira shuka mwenga, mkijifunika shuka moja pale, kuna kesi tena hapa? Kuna kesi tena hapa? Ndio haya maneno ya Kingi, si ni namna hiyo? Alisema ametoka, lakini siku ati kuna azimio tarehe 9 kule, akafanya nini? Akachukua virago vyake akafanya nini? Akaenda. Akaingia bedroom, jakala kafikalire. Jakala kafikalire. Sasa huyu jamaa ako na story ya kutuambia tena. Ako na story ya kutuambia tena. Akija hapa mwambireni mulumeo unamumanya. Mulumeo unaendaze unamumanya. Dahu ya kuko. Ndivyo jabu sosho. Mimi nimemwambia Kingi maneno yake tumejua yeye ni mwoga na yeye hana msimamo. Ama vipi? Ni mwoga na hana nini? Hana msimamo. Nyinyi watu wa hapa niwaulize, Kingi atakuja hapa mtamsikiza tena? Yake yamekwisha, afunge safari afanye nini? Aende. Hii Kilifi haitaongozwa na watu waoga. Na sisi hatutauziwa uoga. Na hii Kilifi itaongozwa na watu ambao ni shupavu kama Aisha Jumwa na Owen Baya. Mzanisikira ni wagiria maano. Nyinyi watu hapa Mazeras mmenisikia? Nyinyi mtawacha woga. Sisi tunasema kura this time na chama cha UDA. Na rais wetu anaitwa nani? Sasa niwaulize nyinyi, huyu Kingi miaka hii yote hii Mazeras ameangalia kweli? Na yule mtu ambaye amerudi kule kwake, huyo jamaa wa vitendawili ameangalia hii Mazeras kweli? Mumeona mradi wa jamaa wa kitendawili hapa? Hata hii poti ambayo tulikuwa tunajivunia, yeye ameshikana na wale jamaa wakaenda wakajenga poti kule Kisumu. Havino handakuza meli hano. Kutakuja meli tena hapa. Uchumi umeharibika hapa, haujaharibika? Si malori yalikuwa akisimama hapa? Siku hizi ni malori mangapi? Kwa sababu uchumi umechukuliwa hapa umepelekwa kule Naivasha. Si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie, Sumilani bai. Mimi nataka niwaambie hivi, sisi kama Kilifi County tumeamua safari hii kura ya urais ni ya William Samoei. Sisi tumeamua chama ni cha UD, mpango mzima ni wa bottom up. Mpango ni wa nini? Bottom pale chini, yani pale wapi? Pale wapi? Pale wapi? Pale bottom. Pale wapi? Pale bottom. Tunatoka pale bottom, tunakuja wapi? Up. Tunapanda tena tunaenda up. Yani bottom up. Yani nini? Bottom. Huo ndio mpango mzima. Hebu uko na mkono, hebu nione uko na mkono. Hebu nionyeshe mkono wako. Hebu uteremshe pale chini. Uteremshe pale chini. Mkono uweke pale chini. Hapa chini, si ndio? Hapa bottom. Wapi? Hapa chini, si ndio? Haya, panda na mimi hapa. Hapa up. Up. Hapa hapa bottom up, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni sana. Wacha nimwite Aisha, huyu gavana wangu kipenzi chetu sisi watu wa Kilifi. Si namna hiyo? Aisha Jumwa Karisa. Asante sana. Thank you.
Haya, asante sana Mheshimiwa Owen. Na mimi kabla sijaongea, nataka nimkaribishe ndugu yetu, rafiki yetu, jirani yetu, gavana wetu mtarajiwa katika jimbo la Mombasa. Amefika Mheshimiwa Hassan Sarai.
Watu wa Kilifi, assalamu alaikum. Kwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu William Ruto yuko hapa Mazera. Mazera hamupati viongozi wengi. Amekuja hapa anatafuta kura yeye mwenyewe. Amekuja kuongea na watu wa Kilifi ndani ya Mazera. Huko Mombasa katika siku 3 amefanya mikutano isiyopungua 10. Ruto ni hasla, anatafuta kura, haongojei kupangiwa. Ni yule hapangwingwi. Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wanataka kutuweka katika vikapu vya makabila. Raila amekwenda ameshirikiana na wale watu waliosema watu wa pwani ni wa kuongojea nazi kuanguka, wale waliotuibia ardhi zetu na wameihamisha SGR. Mzee akaja hapa na vitandawili vyake. Sasa amekaa chini na Uhuru Kenyatta, amekaa chini na mtoto wa Moi, amekaa na yule mzee wangu zamani Watermelon na wengine, ati wanampangia William Ruto, ati wanatupangia maskini, ati wanapanga serikali inayokuja. Sisi tunasema sisi mahasla tumejipanga, tutapambana nao na tutawang'oa mwaka ujao. Kwa nini sisi tumpe William Ruto kura? Sisi watu wa pwani tumetengwa kwa miaka mingi, na safari hii sisi hatuko na William Ruto kumuunga mkono peke yake, tuko tukishirikiana sisi na William Ruto. Hayu ukiangalia hichi kikao hapa, hawa ni sura ya taifa na sura ya neema. Pale kila mtu hapa ako na hadithi, hadithi ya umaskini, hadithi ya kung'ang'ana, hadithi ya kulala njaa, hadithi ya mateso. Na wote hawa wamekuja wameamua watawatoa Wakenya wenzao katika mateso. Kenyatta wa kwanza katika Kenya yetu aliiba rasilimali ya pwani. Kenyatta wa pili akamaliza safari ya babake ya kutudhaifisha, akaondoa poti yetu. Na sisi twawaambia kwa ile lugha ya Waluhya, safari hii ni mundu kwa mundu, mutaregesha kila kitu mlichokitukua. Na sisi kuweza kufanya hivyo, mimi nilikuwa na matarajio makubwa sana kwamba William, huyu ndugu yetu anaitwa William Kingi ama anaitwa Jeffa Kingi? Jeffa Kingi. Nilikuwa na matumaini Jeffa Kingi atakuwa Ronald Ngala wetu mpya. Mungu akampa uwaziri akiwa miaka 30 ama 31, akamfanya governor kwa zamu mbili. Mimi nikaamini kijana aliyopitia Alliance, amesoma katika university, ako na masters, atakuwa public intellectual na yeye atatukomboa pwani. Leo katika stakabadhi za ile Kenya National Bureau of Statistics, Magarini ambapo ametoka ndio constituency maskini kabisa ndani ya Kenya. Kilifi County alipotoka ndio ile maskini katika Kenya. Lakini Kingi leo ni katika Mijikenda mmoja tajiri kabisa. Shame on you. Watu wako wanalala njaa, wewe unacheza party. Watu wako wanalala njaa. Leo hapa hapa kwetu Mwakirunge, mtoto mama wa Kigiriama anachemsha mawe ili watoto wake walale kwa ajili ya njaa. Sisi na akina Aisha tutahakikisha tutaregesha heshima ya watu wetu, na hawa waliotusaliti, sisi tunawaweka kando. Tulileta ugatuzi kukomboa watu katika magatuzi yao, lakini vijana tuliwapatia ugatuzi, kina Joho na kina Kingi walifanya makubwa kuliko yale wengine waliofanya. Na mwisho, lakini japokuwa Ronald Ngala hakuzaliwa ndani ya Kingi, Mekatilili wa Menza alizaliwa ndani ya Aisha. Tukapata mama shujaa, mama ambaye si mama wale kama wale wanaume binti wa Mwedali anavyowaita, amesimama ngangari na ushujaa. Na mimi nawaomba watu wa Kilifi, Kama ingekuwa sisi watu wa Mombasa tuko na mtu kama Aisha Jumwa, tungetukampitisha akawa governor siku ya kwanza. Na mimi nawaomba watu wa Kilifi, kama mwataka heshima yenu ilindwe, kama mwataka rasilimali yenu ilindwe, kama kuna mtu kweli anajali maslahi ya watu wake, kama kuna mtilili wa karne yetu, si mwingine isipokuwa Aisha Jumwa, na nawaomba nyote mumwagie kura zenu. La mwisho, huyu Aisha akaenda mbele katika UDA, vile Ruto anaingia UDA awe party leader. Maombi yetu ni kwamba Aisha Jumwa ndo awe deputy party leader wa William Ruto ndani ya UDA. Na sio kwa ajili yeye ni mama, na sio kwa ajili ni mapendeleo. Yeye amejitahidi na kila mtu lazima alipwe kwa juhudi yake ndani ya hii Kenya. Vile Ruto amejitahidi, Aisha amejitahidi. Tuliwapatia kina Joho, tumewafanya kina Kingi, tukawafanya wengine wote wakaenda kuteza lele mama na chakacha. Sasa mwate mama wa Kimijikenda na yeye alete mchango wake kwa watu wa Pwani na ukombozi wa Pwani na ukombozi wa Kenya. Kwa hayo mengi, wacha tuone kura za William Samoei Arap Ruto. Kina mama kule, kura za Ruto. Na wacha nione kura za Aisha Jumwa. Mungu awabariki watu wa Kilifi.
Asante sana watu wa Mazeras. Mimi yangu yatakuwa machache sana ili tumpe nafasi naibu wa rais aongee nasi. Lakini mimi nataka nikumbuke ya kwamba mimi na naibu wa rais na Mheshimiwa Kenga tumekuja hapa leo ni mara ya tatu. Mara ya kwanza tulikuja hapa, mara ya nne leo. Mara ya kwanza tulikuwa pale Mkapuni kuangalia maslahi ya wamama wajane, na naibu wa rais alituongoza katika shughuli hiyo. Tukarudi tena, na mimi nimefurahi hapa kuona coordinator wa wale wakulima wa sehemu hii ya Rabai. Mheshimiwa naibu wa rais aliwatafutia tinga ambalo ni la kulima na akaja akawakabidhi wakulima ndani ya Rabai. Akaja tena, tulikuwa na program ya empowerment akaifanya ndani ya Rabai, na leo yuko hapa tena kushirikiana nasi, kutujulia hali, kuongea na sisi. Ndugu zangu, akufaaye kwa dhiki, anayekupa mvua unamlipa nini? Hata unamlipa mahindi. Mimi nataka niseme kwa ufupi, naibu wa rais wa Jamhuri yetu ya Kenya na sisi tumekuwa marafiki wa dhati, na hiyo ni ishara tosha kwamba mwaka ujao tutakapo kuenda kumpa kura zetu, tuko na tumaini kubwa sana kwamba yeye atarudi hapa na yale mengi yanayotusumbua kama jamii ya watu wa Rabai, ikiwemo maji, ikiwemo kupandishwa hadhi kwa mji huu na Mariakani, ili tukaweze kuinua kiwango cha wafanyikazi wakaweze kulipwa pesa nzuri. Lazima tuenue hadhi hii, hali hii ya hapa Rabai na Mazera kuwa hadhi ya mji, ndio mishahara itaongezeka. Kwa hivyo hilo ni jukumu langu, nitashirikiana na mbunge na rais wetu kuona mambo haya yote yameweza kufaulu. Nataka niwaambie ndugu zangu, siasa ni maisha, na mimi nimependa sana sera za naibu wa rais. Ile 2013 2017 hakukuwa na sera yoyote, tulikuwa tunaambiwa maneno ni kuteza chakacha tu. Sisi tukipandishwa kwenye jukwaa twacheza. Mulisikia nikisema mimi Aisha Jumwa sitacheza tena kiuno.
Maana nilicheza na ninacho lakini cha kufanya kazi hiyo, ama vipi? Lakini saa hii mimi nimekataa. Nimesema kiuno changu hiki kitafanya biashara inayotakiwa hicho kikifanya. Lakini kama ni majukwaani, mimi nitafuata sera, nitafuata mtu aliye na ajenda kwa watu wetu wa Kilifi na Pwani kwa ujumla, na si mwingine ni William Samoei Ruto. Ako na ajenda ya kiuchumi, yani ako na mpango, ako anaongea sahi, yani the now and the future. Maneno ya historia yako na mzee wa kitendawili. Unfortunately, sisi tulioko hapa hatuwezi tukaraim na yeye vizuri, kwa sababu anaoyaongea sisi hatuyaelewi. Tunataka Waswahili wasema mlaji ni mla leo na mla kesho, mla jana kala nini, hatutaki kujua. Kwa hivyo baba wa vitendawili ukija, kwa mfano kama utakuja, yani manake sioni kitambo waje Ruto amepiga lap 5, atamuweza? Kwa hivyo kwa mfano akija atuambie ya leo, na kama alikuwa nlala akaamka akasema 6,000 atatupa sisi wote hapa, hiyo si ni kutezana shere? Atakuwa nzito wapi pesa hizo? Basi mtu mrongo katika hii Kenya hii, katika huu ulimwengu wa siasa, tapeli nambari 1 wa kisiasa ni mtu wa vitendawili katika Kenya hii yetu, si ndio? Munaona huyu William Ruto na Jubilee wakati huo, wacha saa hii imeshasambaratika. Sisi tuliwapigia kura hapa 100%, lakini wakatuletea wasichana kutoka Kisumu kuja kuwa ma MCAs wetu hapa. Sisi kwani hatuna hapa watu wote hawa Warabai hawa? Tulikuwa tuwezi kuwa ma MCA nominated sisi? Hawa kina Ruto hawa hatukuwapea kura hata moja, hawana hata MCA, lakini wakatuchagulia seneta, wakampa dada yetu ndani ya Kilifi County kuwa seneta. Hawa na yule tuliyempa mtu ni nani? Huyu na yule tuliyempa mtu ni nani? Ana utu ama hana utu? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu, ukimpa anayekupa, hukumpa umemlipa. Kwa hivyo huyu ametembea na sisi, amekuja, amejua shida zetu. Sisi kama viongozi tumeandika kinachotuumiza Pwani, Kilifi, na tukahakikisha ya kwamba tumempa matakwa yetu ambayo akiingia kama rais wa tano na mimi nikiwepo ataruka huyu. Yaani mimi ndio mama push, kazi yangu ni kupush, na nikimpush maendeleo yatamwaika ndani ya Rabai na ndani ya Kilifi. Sasa kama alikuwa hepe, anaweza kunihepa mimi? Anaweza kuwahepa hawa, lakini mimi atakuwa pale amecheza na live wire, si ndio? Kwa hivyo mimi huyu nawaomba mutuchagulie huyu naibu wa rais na mimi kama gavana wenu, kisha hiyo combination muone vile maendeleo yatakavyokuja, si ndio? Kwa hivyo mimi ndugu zangu, nataka niwaambie wale ambao wanafanya kazi katika viwanda, chukueni kutoka kwangu kwamba masuala haya tutayaangalia pamoja na hawa investors wetu, na mambo yenu tutayakwamua mahali yalipo kwama. Tunaelewana? Yule jamaa yule ambaye siku hizi anajiita sijui ni kinara sijui wa wafanyikazi, ameshawahi hata kuongea maneno yenu hapa? Sasa hiyo klabu hiyo, WhatsApp group moja ya wazee hiyo, lazima kazi yao iwe ni kushauri.
Kazi hawaziwezi. Yaani manake kama hukupata mbazini na kundeni hupati ng'o. Tuelewana? Yaani kama haikufaa rangi kwenye ukuta na chokaa ni kazi bure. Kwa hivyo huyo bwana huyo tangu apaka rangi mpaka sasa apaka chokaa, ataweza kweli? Si alishindana na Moi huyu jamaa wa vitandawili? Moi akafanya nini? Akamwangusha. Akaja akashindana na Kibaki. Kibaki akafanya nini? Akamwangusha. Amekuja ameshindana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akafanya nini? Ataweza hapa? Ataweza kwa William Ruto kweli? Akasema ati amekimbia Coast hapa, anaenda kukwea mlima. Sasa mimi nawaambia kama Coast ndio ni tambarare, haina hata mlima, na umeshindwa, utaenda kupanda mlima kweli? Mimi nimekaa mlimani huko na nimetembea, na nataka niwaambie mpya kama hamujaisikia, hata Uhuru wa Kenyatta mwenyewe, Mungu akimpa uhai, akiingia kwa booth kwenda kupiga kura, hatapigia Raila Amolo Odinga. Hilo mimi nataka niwaambie, na hivyo ndivyo mlima ulivyo. Uhuru anaongea hapa tu, lakini akiingia kwa booth kwenda kuvote hatapigia Raila Amolo Odinga. Manake hiyo ndio mlima ilivyo bwana. Hawa wana mambo hawa watu wa mlima hawa na huyo bwana. So Uhuru anamweka tu hapa, anamchezea tu karata chwa chui chwa. Wakati huo akifika anamwambia haya, tuliagana katika zile 9 point agenda, tumesema tufunge virago. Sasa ule bwana ameshikwa pale na watu wachache kama 10 wanajiita Mount Kenya Foundation. Yaani ile mijibaba ile iliyokula kukula hii nchi. Hao hivi sasa ndio wanaomsimamisha ili aweze kulinda mali za mabepari. Lakini tunawaambia kama kuna deep state, sisi ndio deep state. Sisi ndio nini? Yaani sisi ndio masonko wa hii nchi. Na tutawaonesha kwamba sisi ndio masonko wa hii nchi. Kwa sababu kura yako ndio usemi wako. Na wale hata hawapigi kura wale. Sisi ndio wapigaji kura. Na wao wameshaamua watampa nani, na sisi watu wache tuamue tunampa nani. Si ndio? So tunampa nani sisi kura zetu? Tunampa nani sisi? Hawajasikia tunampa nani? Basi naona wamesikia sasa. Kwa hivyo mimi nataka tusafishe safishe hapa, na lakini niwaulize tu swali la mwisho kweli, kwa nimesahau. Sasa hivi sisi watu wa Kilifi, kura zikipigwa leo, nani anaweza kutupanga? Nani? Nani? Wajua hapa kuna viji jogoo jogoo ambavyo vyatembea tembea tu hapa, havitoki, vinazunguka zunguka tu pale Kilifi, ati vikisimama navyo vyasema navyo vinasei navyo. Nyinyi mshamuona gavana wetu akitoka zaidi ya pale Kilifi. Huku Rabai alikuja lini mwisho? Mnamjua nyinyi? Sasa akisema kule naye ati asema naye, mimi nami nina, lakini dunia ina maajabu. Haki ya Mungu tena ina kazi. Sasa mimi nataka niwaambie, sisi tumejipanga. Rais ni Ruto, chama ni UDA, mpango ni bottom up, na maisha yataendelea kutoka hapa. Yaani kwa ufupi hatupangwingwi. Si ndio? Nani anaweza kutupanga? Nani? DJ uko karibu. Nani anaweza kutupanga? Tumejipanga ama tujajipanga? Haya, mimi nataka sasa nimpe nafasi naibu wa rais azungumze na watu wa Rabai kwa mara ya tano, na najua atakuja tena, atakuja tena, atakuja tena. Karibu sana naibu wa rais, uzungumze na watu wako.
Haya, asanteni sana. Wangwana wa Mazera pamoja na Rabai, hamjambo? Wassalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.